Isimu jamii, swali la kwanza lilikuwa taja na ueleze sababu zozote nne zinazowafanya watu kuzungumza Kiswahili vibaya. Kwa hivyo sababu ambazo zinafanya watu kuzungumza Kiswahili vibaya ni kwanza, kuna athari ya lugha ya kwanza. Athari ya lugha ya kwanza ambayo wakati ambapo unazaliwa kuna ile lugha ambayo unafunzwa ya kwanza na huwa tunaita lugha ya mama. Kwa hivyo athari ya lugha ya kwanza, na unadondoa mfano, kwa mfano unasema sule badala ya nini? Shule, badala ya shule. Pili ni ujuzi wa lugha nyingi mtawalia. Ujuzi wa lugha nyingi mtawalia. Unapata kuwa unajua lugha yako ya kwanza, unajua Kiswahili na pia unajifunza Kiingereza. Kwa hivyo una wingi lugha, unasaidia, inachangia mtu kuzungumza Kiswahili vibaya. Kwa hivyo ni ujuzi wa lugha nyingi mtawalia. Tatu ni kutotambua kanuni za sanifu za Kiswahili vyema. Kutotambua kanuni za Kiswahili sanifu. Yaani kama hujui kanuni ina maana kuwa hujui zile sheria, hujui sheria za Kiswahili sanifu. Kwa mfano unaona mtu akisema mtu hii, mtu hii, nilikupa sentensi jana tukizungumza wakati ulikuwa unaona ile sentensi ya zile na uone ikiwa na makosa yoyote baadhi yenu, unasema mtu hii badala ya mtu huyu. Nne, kuishiwa na msamiati mwafaka. Kuishiwa na msamiati mwafaka. Na ndio maana kila wakati tunasisitiza wewe kama mwanafunzi ukae kama unasoma vitabu vya hadithi, uweze kusoma riwaya, uweze kusoma hadithi fupi ziko kule kwenye maktaba. Ndio uongeze ule msamiati. Msamiati si maneno magumu. Msamiati ni jumla ya maneno ambayo unayafahamu. Kwa hivyo ni kuishiwa na msamiati mwafaka. Tano ni ukosefu wa baadhi ya sauti za Kiswahili katika lugha asili. Ukosefu wa baadhi ya sauti za Kiswahili katika lugha asili. Lugha asili ni ile lugha ya kwanza, lugha mama. Unapata baadhi, na hapa nyingi zenu ni Bantu. Kibantu unapata baadhi ya sauti za Kiswahili haziko katika lugha za asili. Kama lugha za asili hakuna sauti kama va, va iko, sha hakuna na sa. Pia mtu huzungumza vibaya, huzungumza Kiswahili vibaya ikiwa hali ya mtu huyu huwa ni mgonjwa, hali ya mtu. Kwa mfano kama mtu ni mgonjwa au ni mlevi, atazungumza Kiswahili vibaya. Hali ya mtu. Kwa hivyo iwapo mtu huyu ni mgonjwa au ni mlevi, atatumia Kiswahili vibaya. Kuna ukosefu wa baadhi za ala za kutamkia. Unapata ukosefu wa baadhi ya ala za kutamkia. Ukiangalia Bikizee wakati mwingine hana meno yote. Utaona anatumia Kiswahili vibaya. Au mtu hata si lazima Bikizee, wakati mwingine mtu anapata ajali na hana meno au ana meno hapa mbele. Au mtu ana sema ala nyingine ya kutamkia ni pua. Kuna baadhi ya watu wana pua, kwa hivyo watazungumza Kiswahili vibaya. Na ndio maana nakwambia kila wakati wa mwangalifu, hakuna kupigana shuleni. Ukipoteza meno utashangaa. Pia wengine wanazungumza Kiswahili vibaya kwa sababu ya kuiga. Unaiga labda kutoka kwa mtu mashuhuri. Mtu mashuhuri unamwona kwenye televisheni, hasa viongozi, anatumia Kiswahili vibaya. Na wewe unaiga kutoka kwa mtu mashuhuri, vile anazungumza unaanza kuzungumza hivyo. Tisa, kurithi lugha isiyo sanifu. Unarithi lugha isiyo sanifu kutoka kwa mtu mwingine. Na tunasema unarithi lugha isiyo sanifu kutoka kwa mtu mwingine kama vile mwalimu. Iwapo mwalimu wako wa chekechea kuna vile alikuwa anatamka, wewe unaanza kuzungumza Kiswahili vibaya, au mhubiri. Swali la ba, eleza sababu zozote mbili za usanifishaji wa lugha ya Kiswahili. Sababu za usanifishaji wa lugha ya Kiswahili. Kwanza ni kurahisisha mawasiliano. Usanifishaji tulikuwa tumesoma, kwanza ni kurahisisha mawasiliano. Hasa wakati ambapo kunakuwa na lahaja nyingi za lugha. Kwa hivyo ni kurahisisha mawasiliano. Pili, kurahisisha shughuli za kidini. Kurahisisha shughuli za kidini. Pia usanifishaji husaidia katika masomo shuleni. Husaidia katika masomo shuleni. Kwa sababu lugha ikisanifisha imetengenezwa kimaandishi vizuri. Na mwisho husaidia waandishi wa vitabu ili kuandika kwa lahaja sanifu. Huwasaidia waandishi wa vitabu ili kuandika kwa lahaja sanifu. Huwasaidia waandishi wa vitabu ili kuandika kwa lahaja sanifu. Swali, eleza sifa zozote nne za sajili ya mazungumzo ya kawaida. Sajili ya mazungumzo ya kawaida. Mazungumzo ya kawaida, kwanza kuna kuwepo kwa sentensi fupi. Kutumia sentensi fupi, kuwepo kwa sentensi fupi. Pili, kuna uwezekano wa kuchanganya ndimi. Uwezekano wa kuchanganya ndimi. Uwezekano wa kuchanganya ndimi. Tatu, kuna matumizi ya ishara za mwili. Kuna matumizi ya ishara za mwili kama vile uso, mikono, kama njia ya kujaliza maana. Kuna matumizi ya ishara za mwili kama vile uso, mikono kama njia ya kujaliza maana. Nne, kuna kueleweka kwa haraka. Kueleweka kwa haraka. Kueleweka kwa haraka. Tano, kubadilika kwa mada kutegemea wazungumzaji. Kubadilika kwa mada kutegemea wazungumzaji. Kubadilika kwa mada kutegemea wazungumzaji. Sita, kukatana kauli au kukatizana usemi wakati wa mazungumzo. Kukatana kauli au kukatizana usemi wakati wa mazungumzo. Yaani ina maana kuwa wakati unazungumza na hujakamilisha kuzungumza, mwenzako anafanya nini? Anakukata, aelezee jambo lake. Kwa hivyo kuna kukatana kauli au kukatizana usemi wakati wa mazungumzo. Saba, kuna kuwepo kwa kusitasita wakati wa kuongea, kutafuta neno au maneno. Kuwepo kwa kusitasita wakati wa kuongea, kutafuta neno au maneno. Kuwepo kwa kusitasita wakati wa kuongea, kutafuta neno au maneno.
Na mwisho kuna kuvunja kanuni za kawaida za kisarufi. Kuvunja kanuni za kawaida za kisarufi. Yaani unavunja sarufi ni pale ambapo ufuati uzungumzi Kiswahili sanifu kwa kuzingatia sarufi. Kwa hivyo unavunja zile sheria za kawaida, ndio tunaziita kanuni. Kuvunja zile sheria za kawaida za kisarufi.